Watu wengi wanapoingia mahakamani huwa wanaenda kutafuta haki, lakini kuna mtu mmoja ambaye alifanya mahakama kuwa sehemu ya maisha yake ya kila siku. Hakufungua kesi moja wala mbili, bali aliandika maelfu ya madai dhidi ya watu, kampuni, serikali na hata majina ambayo wengi wasingeamini yanaweza kuonekana kwenye karatasi za mahakama. Jina lake ni Jonathan Lee Riches, mwanaume ambaye alishangaza dunia baada ya kujulikana kwa kufungua maelfu ya kesi dhidi ya watu mbalimbali. Hakushtaki mtu mmoja, bali aliwasilisha madai dhidi ya majirani zake, maafisa wa serikali, polisi, majaji, kampuni maarufu na hata watu wenye majina makubwa duniani. Lakini nyuma ya jina hili lililokuja kuwa maarufu kwenye mfumo wa sheria kulikuwa na maisha yenye changamoto na safari iliyoanza baada ya yeye kuingia kwenye matatizo ya kisheria. Jonathan Lee Riches, ambaye aliwahi kuwa mfungwa nchini Marekani, alianza kutumia muda wake akiwa gerezani kuandika malalamiko kede kede na kufungua kesi mbalimbali mahakamani. Kile kilichoanza kama njia ya kupambana na matatizo yake binafsi baadaye kikageuka kuwa jambo ambalo lilimfanya ajulikane duniani. Lakini kabla hajawa maarufu kwa maelfu ya kesi, moja ya kesi zilizomweka kwenye macho ya umma ilikuwa ni ile dhidi ya mama yake mzazi. Jonathan alimfungulia mama yake kesi akidai kuwa alimlea vibaya na mahakama ikaamuru alipwe fidia takribani shilingi milioni 50.1. Ushahidi huo haukuwa mwisho wa safari yake, bali ukawa mwanzo wa maisha ambayo yalizidi kuzungukwa na kesi. Baada ya hapo, Jonathan akaanza kufungua kesi dhidi ya watu mbalimbali. Aliwahi kuwataja majirani zake, maafisa wa polisi, majaji, kampuni maarufu na hata viongozi wakubwa wa kisiasa kama rais wa zamani wa Marekani George W. Bush. Katika kesi hiyo dhidi ya George W. Bush, rais wa zamani wa Marekani, Jonathan alidai kuwa haki zake zilikuwa zimekiukwa. Hata hivyo, mahakama haikukubaliana na madai yake na kesi hiyo haikuishia kwa ushindi wake. Lakini hilo halikumzuia kuendelea. Kadiri miaka ilivyopita, jina lake likazidi kusikika kwenye vyombo vya habari kutokana na aina ya kesi alizokuwa akiwasilisha. Miongoni mwa watu wengine maarufu aliwahi kuwataja kwenye kesi zake ni pamoja na Britney Spears, Steve Jobs, Martha Stewart na watu wengine wengi waliokuwa na majina makubwa duniani. Lakini kilichowafanya watu wengi washangae zaidi haikuwa tu majina hayo, bali namna Jonathan alivyokuwa akitumia mfumo wa mahakama. Katika baadhi ya kesi zake aliwasilisha madai yaliyokuwa na orodha ndefu ya wahusika, jambo lililofanya watu wengi kujiuliza kama alikuwa anatafuta haki ama alikuwa amegeuza kesi kuwa sehemu ya kujenga jina lake. Katika tukio lingine lililovutia umma, Jonathan aliishitaki kituo kimoja cha televisheni baada ya kuulizwa kuhusu maisha yake ya upweke. Alidai kuwa swali hilo lilikuwa la kudhalilisha na lilikiuka heshima yake binafsi. Kulingana na simulizi hiyo, mahakama ikampa ushindi na akaamriwa kulipwa fidia ya takribani shilingi milioni 1.5. Kadiri idadi ya kesi zake zilivyozidi kuongezeka, jina lake nalo likaanza kuhusishwa na rekodi ya mtu aliyefungua kesi nyingi zaidi duniani. Umaarufu wake ukafikia hatua ya kuhusishwa na Guinness World Book Records kutokana na wingi wa mashauri aliyowasilisha. Lakini jambo la kushangaza zaidi lilikuwa pale ambapo Jonathan mwenyewe aliingia kwenye kesi dhidi ya Guinness World Records. Mtu ambaye alikuwa amekuwa maarufu kwa kufungua kesi dhidi ya wengine, sasa naye akashtaki taasisi hiyo akidai kuwa taarifa kuhusu maisha yake binafsi ziliwekwa hadharani bila ridhaa yake. Katika madai hayo, Jonathan alidai fidia kubwa ya fedha, jambo lililoongeza zaidi umaarufu wake. Baada ya miaka mingi ya kutumia mahakama kama njia yake ya kupaza sauti, Jonathan Lee Riches akafanikiwa kufikisha zaidi ya kesi 2600 katika mahakama mbalimbali, na jina lake likabaki kama moja ya simulizi za kushangaza zaidi katika historia ya matumizi ya mfumo wa sheria. Mimi ni Regina Baltazari. Don't forget to leave your comment behind.